Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ambalo nilikuwa napenda nilizungumze ni swala la sheria hii ya sanaa ambayo ni sura 204. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafurahi kwamba mnaendelea kuleta maboresho katika kuboresha sheria hii, lakini ukiwasikiliza wasanii wenyewe inaonekana kama tunaweka viraka viraka tu kwenye sheria ambayo kwa kweli ilikuwa inatakiwa iandikwe upya. Sheria hii imekuwa ya zamani, sheria hii ni ngumu sana kwa utekelezaji wa wasanii wetu. Ni vizuri kwa mfano haya mabaraza kama BASATA, COSOTA na kadhalika na kadhalika, haya yaunganishwe yawe kitu kimoja ili iwe rahisi kwa wasanii wetu wanaotunga miziki yao, wanaofanya ulimbwende unaitwa au aha, yote hayo ya urembo ha? Na fashion za nguo. Ilikuwa inatakiwa hiki kitu kiunganishwe kwa pamoja, kuwe na sheria moja na ambayo itakuwa ya kisasa na inayoweza kuwavumilia wasanii wetu kuliko sheria ambayo iko sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, na sisi wenyewe zile attitude zetu kwa wasanii ingekuwa vizuri zibadilike. Kwa mfano, ngoma zetu za kienyeji utaona za makabila mbalimbali ziko tofauti sana, lakini unaweza kukuta wacheza ngoma ile ya kikabila wamevaa sketi fupi ya majani imezunguka chini na sehemu kubwa ya mwili iko wazi. Lakini wasanii wa siku hizi wakivaa sketi fupi tunapiga kelele, hatuna uvumilivu. Mimi nadhani lazima tujue kwamba miziki hii tunaiuzia dunia na hiki kitu ni biashara. Kama wangevaa suti kama hii niliyovaa, waseme wanaenda kupiga mziki ule, hakuna mtu atanunua mziki wa namna hiyo. Kwa hiyo lazima tuwe wavumilivu na tulinganishe miziki ya kisasa na miziki ile ya zamani ili tuwape nafasi wasanii wetu waweze kuperform.
Taarifa.
Mheshimiwa Amina, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante. Nimemwingilia kumpa taarifa mzee wetu Jumanne Maghembe kwamba nimfahamishe tu kwamba wengi ambao wamekuwa wasanii wengi ambao wanatumika kama mapambo wakiwa wamevaa nguo ambazo haziridhishi ni wanawake, na hatujaona wanaume wasanii wakiwa wamevaa nguo ambazo ni za ajabu ajabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimfahamishe tu kwamba wasanii wengi wa kike wanatumika katika ndio wanaovunja maadili kutokana na jinsi ambavyo wanavyovalishwa. Kwa hiyo atambue kwamba tunahitaji maadili yetu tuyatunze, maadili yetu yaendane na utamaduni wetu, yaendane na Watanzania jinsi tulivyo. Asante.
Mheshimiwa Profesa Maghembe, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba unilindie muda wangu. Hili ndio jambo hasa ambalo nilikuwa nasema lazima tuwe tolerant, yani lazima tuwe na uvumilivu. Lazima tuwe na uvumilivu. Tukiona mtu amevaa tofauti na ambavyo tumevaa sisi, tusianze kudhani kwamba amevunja utamaduni. Utamaduni wetu lazima tuulinde iwezekanavyo, lakini pia lazima turuhusu sanaa na ubunifu uweze kufanya kazi. Tusifanye mambo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, la kwangu la muhimu hapa ninalotaka ni kwamba sheria hii iandikwe upya na iletwe kama sheria mpya na ambayo inakwenda na wakati wa siku hizi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana
Taarifa mwenyekiti.
Ndio maana ya kuwa profesa.
Mheshimiwa Esther, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, najua hii taarifa profesa ataikubali. Naungana na wewe, naungana na Moleli hapa kwamba tunapaswa kweli kulinda utamaduni wetu kama ambavyo King Mswati analinda utamaduni wa nchi yake. Asante.
Mheshimiwa Profesa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru.
Umeipokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, unajua mazungumzo kwenye bunge lazima turuhusu yaendelee. Ninachoomba mimi unilindie muda wangu niweze kusema niliyotaka kusema, halafu kila mtu hapa ni mtu ambaye ni mbunge amekuja kuwakilisha watu wake kutoka kwenye jimbo lake, atayachukulia jinsi anavyoweza.
Subscribe MCL Digital.